Likitoka hapa linatakiwa likalale Ikulu ya Dar es Salaam kwa Mama Samia.
Kituo cha pili,
Kituo cha tatu linatakiwa likalale makao makuu ya nchi Dodoma.
iko cha tatu Dodoma, na cha nne.
Likitoka hapo kombe linatakiwa likalale kituo cha mwisho Chato.
Nilitaka kushangaa kama usipokitaja hicho kituo.
Chato lazima liende. Likitoka sasa Chato linakuja kwa wahuni huku huku.
Kwa wahuni wapi? Wapi?
Sasa nimekwambia hili kombe baada ya kutoka huko litakuja kwa wahuni.
Wahuni wako wapi MWAKITALIMA?
Sasa kwa wenye kombe lao.
Aha.
Kwa hiyo leo tumevaa sura ya kijasusi.
Ndio.
Leo yoyote uliyekuja tofauti kwa ajili ya mnyama, kesho nyumbani turubai linakuhusu.
Ndio. Kesho?
Turubai linakuhusu. Ndio.
Lakini unaambiwa kuna watu kama wanaingia ingia kwenye mechi hii.
Tunakwambia msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa Simba anavyofanya mawindo, sisi nao wapo wanasubiri mizoga.
Ndio. Ndio.
Leo hatuachi kitu, hatuachi mfupa wala nyoya, tunakula vyote.
Shughuli hii inawahusu na majirani?
Nao shughuli ndio vielehele tunawatafuta.
Ehe.
Usione hizi bendera zinapepea, baadaye hizi bendera hizi zinatoka, zinabaki bakola.
Ndio.
Watatembea na bakola mwanzo mwisho leo. Leo hatumwachi mtu salama. Wewe njoo tuna jezi ya manyoka nyoka yako, njoo na jezi, unaacha kukuna nazi nyumbani, unahangaika kwenye shughuli za wanaume.
Ndio.
Hii leo ni shughuli ya wanaume.
Ndio.
Wanaume wako kazini na kwenye kazi kuna kazi. Na leo RS Berkane amekimbia sebleni, kakimbilia chumbani.
Ndio.
Amani kama Lupaso, Lupaso kama amani.
Amani kama Lupaso, popote kambi.
Lupaso kama amani. Yaani sisi hisi ni Tanzania yote. Kwa hiyo yeye RS Berkane atasema afadhali angecheza mechi Lupaso kuliko huko aliko.
Lakini wameonekana kufurahia sana mchezo huu kuja huku.
Wamefurahi, wanajua leo huyo Yusuf Kagoma ana sura ya Idi Amin.
Idi Amin.
Yaani leo Elie Mpanzu ana sura ya Osama bin Laden. Leo huyo sijui Budo leo sura yake kama yule Rais Putin.
Putin.
Kama unamjua Putin.
Namfahamu.
Yaani leo ni mwendo wa hasira. Leo ni kanyaga nyuma, geuka, mbele tembea.
Kanyaga nyuma, sio kanyaga mbele.
Mbele tembea. Tembea. Leo ni kutembea.
Ndio.
Leo hatutaki kucheka na kima yoyote. Shughuli yetu ni moja tu, tunabeba.
Hivi MWAKITALIMA ulisema mtafika fainali, tulizungumza, lakini pia na tumeona maono yako yametimia, licha ilikuwa ni safari ndefu na ni ngumu mno. Endapo mkanyanyua sasa kombe hili MWAKITALIMA, mara kwanza ulisema hata kuku watajua kwamba Simba imebeba kombe. Sasa mpo kwenye fainali yenyewe leo, tuzungumze hapo kwanza, umejipangaje?
Naam. Mimi naona nikwambie kitu. Hata wakati naondoka nyumbani nimemwambia mke wangu tukilibeba tu, yani akiona tu jioni tumelibeba, akamate basi ya Kigoma aende kwao akakae mwezi mmoja.
Afanyeje? Mke wako afanyeje?
Yani akamate basi ya jioni saa 2 leo aende Kigoma akapumzike kwao.
Ndio. Kwa nini?
Nitamkera mpaka atatafuta pa kwenda na atajuta kwa nini alikuwa utopolo.
Na hivi
Nimemwambia kabisa mke wangu, utajuta kwa nini unavaa jezi ya manyoka nyoka.
Ndio. Kwa hiyo huko nyumbani kutakuwa kukaliki.
Nimesema hivi, akiona tu leo mnyama kabeba ndoo, maana ndoo tunaibeba kabla ya saa 12.
Ndio.
Saa 2 usiku akapande chuma aende zake Kigoma.
Nauli mwachie.
Kila kitu mzigo upo. Kuna mwana Simba sio kwa hela. Wewe usione hivi vitambi vimekaa, hivi vitambi viko kwa kazi moja tu, wenye simu kufutia smartphone.
Vitambi sio vya bure.
Hii ndio kazi ya hii. Hii ndio kazi ya hii.
Kwa hiyo ndo kazi ya kitambi hiyo.
Hii ndio kazi ya kitambi. Na ukiona mwana Simba ana kafriji kama haka, huyo ametoka kwenye njaa yake ya utopolo huko, amekuja.
Namwona mwingine anacho wiki hapa.
Huyu mwamba huyu. Wewe umemwona? Cheni kama lote. Yaani hapa ni ubaya ubwela.
Ndio.
Yaani leo ni mwendo wa matango poli tu. Leo utakula, utalala. Na leo tuambie tu, kesho Jumatatu ile bahari kwa mara ya kwanza inageuka inakuwa rangi nyekundu na nyeupe. Watu wanarudi Dar es Salaam ni nyekundu na nyeupe.
Nyekundu. Sasa inakuwaje yani?
Ile bahari utaiona sasa Mungu anaibadilisha vipi ile bahari baada ya mnyama kubeba mzigo.
Wanakwambia Mungu wetu sote.
Mungu wa Simba au wengine, yani Mungu na Simba, shetani na wahuni.
Mungu na kwa hiyo ni wako na shetani.
Yani hao wengine wahuni, kuanzia viongozi wao mpaka mashabiki wao wahuni.
Bwana, tumesikia wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii leo watakuwepo, hakuna wa kuwazuia kuingia uwanjani.
Waache waingie. Tena wamevaa jezi za RS Berkane, na ukiwaona wametembea na mabegi migongoni, wanajua kitakachowakuta mpira ukisha.
Yeah. Mabegi ya nini?
Watatembea na bakola leo mwanzo mwisho, wanajua. Na leo tunawafahamu.
Tunakukamata, tunafungua begi lako, tukikukuta na jezi ya RS Berkane, si tuna wewe. Ukivuja damu, mnyama Simba nyekundu lazima ishuke. Tutawapasua leo.
So nasema wanakuja kushuhudia burudani.
Wanakuja kushuhudia burudani, shughuli ya kwao. Yani wanakuwa, yani wale kama chizi kaona jalala jipya. Wanajitekenya wenyewe hapo wanacheka wenyewe. Umeelewa?
Ndio.
Hii shughuli haiwahusu, hii ni shughuli ya wanaume. Wao kazi yao leo ilikuwa ni moja tu. Wakune nazi, wasikilize nyimbo ya Diamond kuna, wakae nyumbani, wasukume chapati, wachome vitumbua.
Ndio.
Wakae kwenye TV waangalie mnyama leo ana shida gani.
RS Berkane anakwenda kutapika alizokula.
Atajuta kwa nini alitufunga mbili nyumbani kwake. Alafu kama unakumbuka Morocco ile wametufunga mbili, lakini mitaa yao yote ile Tandale, sijui Magomeni, Kizimkazi kwao kule tumegonga Kigoma mwanzo mwisho kule kule kwao.
Ndio. Kumbe na mmefungwa na bado mkaa mnatikisa.
Tuna furaha, wao wameshinda alafu wana furaha. Uone ajabu. Sasa leo wameingia kwenye tanuri la moto.
Na mashabiki wao wamekuja.
Wana mashabiki ndugu yangu. Si sawa na Azam tu. Azam wana mashabiki.
Umeona kule uwanja Nyomi ile.
Wana mashabiki bwana, wamekuja nini mashabiki wamewakuta airport? Kuna Mwarabu gani mtu?
Waarabu wale.
Kuna Mwarabu gani?
Nilikuwepo pale.
Kuna Waarabu gani?
Na wamekuja na private ndege.
Wamekuja na kwani sisi hatukwenda na la serikali? Wenyewe wamekuja na kindege kinachukua abiria 86. Sisi tumekwenda Berkane na ndege yenye abiria 244.
Ndio.
Na zigo lilienea lile.
Wamelalamika na Simba ubaya ubwela, mmeanza nao airport.
Jamani. Hapo ndio nilikuwa nawatafuta nyie waandishi. Mtusaidie kitu kimoja.
Yes.
Tunacheza Mohamed wa tano Simba, tulikaa masaa 8 pale. Hao wamekaa masaa 3 tu, mnaongea. Kuna taratibu, mpira una falsafa zake, mpira una nyendo zake. Umenielewa?
Ndio.
Ukifika nyumbani kwa mtu huwezi ukaingia tunataka kulala chumbani. Kaa kwanza sebleni, uangalie TV inakaa wapi, friji inakaa wapi, ndio tutakukaribisha chumbani.
Kwa hiyo pale walikuwa walitakiwa wasubiri maelekezo.
Walikuwa wanasubiri kwanza maelekezo. Maana tipu hii hatujaja na mbuzi. Tipu hii tumekuja na punda 32 na ngamia wawili na vizee 16.
MWAKITALIMA. Wafupi warefu wazee hao.
Vizee vya sasa hivi ni futi 2 kama huyu shekhe. Vizee vya sasa hivi vimekuja kama huyu.
Kwa hiyo analingana nao.
Yani vizee tulivyo navyo, umemwona huyu ndio vizee tulivyo navyo.
Wako wafupi hivi.
Viko 16. Sasa watachagua kunyoa au kusuka.
Au
Leo wameingia kwenye mfumo.
ndio.
Na leo tunamalizana nao mapema, hatusubiri matuta. Matuta ya Mwenyezi Mungu.
Goli ngapi leo?
Leo hatusubiri. Wewe unajua kifurushi. Leo Berkane anakufa kipigo ambacho hajawahi kukiona.
Ngapi?
Tena akikaa vibaya kitamkuta kipigo cha Oloya.
7.
Utajua, kumbe unajua. Leo akikaa vibaya ni mwendo wa bajaji, mwendo wa stuli. Basi.
Amefungwa magoli mawili tu ugenini.
Kafungwa magoli mawili ugenini. Simba hajawahi kufeli hata siku moja.
Toka ameanza michuano hii.
Simba hajawahi kufeli. Mnawakumbuka Berkane walisusa pale Lupaso na leo wasuse. Wasuse, si walitaka kutoa timu pale baada ya kukutana na pumzi ya moto.
Na leo asuse tena. Enzi za kina Pape Osman.
Leo wasuse. Leo sasa wanaenda kukutana na mtoto wa mfalme Eli Kibisa wala Mpanzu Volcano Kopela Mashine.
Nani huyo? Elimu. Mtoto Unamwambia, unamuita nani?
Alafu leo wanaenda kukutana na SGR Joshua Mutale.
Ni Mnyiha unasema? Ambayo imewaka.
Joshua Mutale Budo.
Ambayo imewaka kwa sasa.
Alafu leo wanaenda kukutana na kiungo mmoja na roho mbaya sijawahi kuona duniani.
Nani huyo?
Hajawahi kucheka hata siku moja.
Nani?
Mtoto mdogo sana, lakini akikugusa tu lazima muite machela nje.
Nani?
Yusufu Kagoma.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Asante.
Tukutane mechi kisha.
Asante.
Wana Simba endeleeni kula mtori, nyama mtazikuta chini.
Mimi nitakutafuta.
Wana Simba endeleeni kula mtori, nyama mtazikuta chini. Upele umempata mkunaji, mkunaji kapatikanika.
Shukrani sana.